الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال فترى الأرض بارزة فحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. صدق الله العظيم.
Mashallah, shaka wetu Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu. Hicho ni kisomo cha Qur'ani ambao ndio kimetufungulia mkutano wa leo. Na leo ningependa tuzungumzie mada kuhusu Mwenyezi Mungu, na tutaguzia pia mada mbalimbali kidogo, kwa sababu leo siku ya kwanza, na kama nilivyokuwa nazungumzia kumhusu huyu mwanadamu, kwanza lengo lake Mwenyezi Mungu kumuumba na kumlete katika ardhi. Qur'ani kuna maneno muhimu sana inatueleza kuhusiana na binadamu. Inatuelezaje kuhusiana na huyu binadamu? Qur'ani 51:56, sikiza Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akamuumba huyu mwanadamu, anasema huyu mwanadamu lengo la kuumbwa kwake ni gani? Kuletwa mwanadamu duniani, ameletwa afanye kazi gani? Je, ameletwa kule chakula na alale na amke na azae na aendelee na maisha? Hapana. Binadamu kuna lengo maksus aliyoletewa duniani. Ameletwa kwa lengo gani? Qur'ani inatuambia kitu gani? 51:56 Qur'ani.
51:56 inasema, sikuwaumba majini na watu
Naam. Ehe. Na sikiza, Mwenyezi Mungu anaanza, hakuwaumba majini na watu, kwa sababu majini wameumbwa kabla ya binadamu kuumbwa, kisha akawaumba hawa wanadamu. Malizia.
ila wapate kuniabudu.
Kumbe lengo na maksudi ambao majini na wanadamu wameumbwa na Mwenyezi Mungu, Mungu anasema amewaumba kwa lengo moja, wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu, wapate kumfanyia Mungu ibada. Hawajaletwa duniani ili wafanye mzaha, hapana. Wameletwa lengo na maksudi wapate kumwabudu Mungu aliyewaumba na akawaweka katika ardhi. Malizia.
Sitaki kwao riziki
Mungu anasema hataki kwao riziki. Mwanadamu hawezi kumlisha Mungu. Mungu anasema hataki kwa binadamu riziki. Wewe binadamu utamlisha Mungu namna gani wakati Mungu ndio mtoaji wa riziki? Mungu ndio mtoaji wa uhai. Mungu ndio anashikilia kila kitu, kila kiumbe, na Mungu ndio analisha kila kiumbe. Malizia.
wala sitaki wanilishe.
Wala Mungu hataki awarishe. Wewe kiumbe unalishwa na Mwenyezi Mungu, utamlishaje Mwenyezi Mungu wewe? Tunamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Sasa wewe binadamu unafaa umtegemee Mwenyezi Mungu. Malizia, teremka.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki,
Kwa hakika Kwanza Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki. Kumbe wanadamu hawapati riziki kwa sababu ya ujanja wao. Unajua kuna binadamu wanaona maybe Mungu amewafungulia, wanasema wamepata hivi kwa sababu ya akili zao. Hapana, hauwezi kupata mali isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndio mtoaji wa riziki. Mungu ndiye anapea binadamu riziki. Wewe haupati riziki yako kwa ujanja wako, hapana, au kwa masomo yako, hapana. Unapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Aliyekuumba ndio anakupa riziki na mwingine anamnyima, na Mungu anajua kwa sababu gani. So wewe hauwezi kumwekea limit Mwenyezi Mungu atakavyofanya, anafanya apendavyo Mwenyezi Mungu. Ndio unaona wewe umeumbwa ukiwa mtu mweusi na unafaa ufurahie na ukae na hiyo ngozi nyeusi, kwa sababu kuna watu wakiumbwa wakiwa weusi wanaona hapana, hawajakamilika, wanatafuta dawa wanajipaka ndio wawe weupe. Wakati Mungu amekuumba ukiwa mweusi, anajua sababu gani alikuumba ukiwa hivyo. Unafaa unaridhika na vyenye Mungu alikuumba, usibadilishe maumbile ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maumbile haibadiliki. Mungu alivyokuumba unafaa uishi namna hivyo. Huyu Mungu tunayemwabudu sifa zake ziko namna gani? Qur'ani 2:255.
2:255.
Naam,
2
255 Qur'ani.
255 Ayatul Kursi.
Qur'ani inatuelezaje kuhusiana na huyu Mungu ambaye tunayemwabudu?
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Kwanza tunaambiwa Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye. Maana yake ni Mungu mmoja peke yake, sio wawili au watatu. Na huyu Mungu hahitaji msaada kwa binadamu yeyote wala kwa kiumbe chochote. Mungu anafanya anavyotaka. Yaani huyu Mungu tunaambiwa hakuna mola isipokuwa yeye peke yake. Malizia.
ndiye mwenye uhai wa maisha,
Tena Mungu ndio mwenye uhai wa maisha. Maana yake Mungu hakufi. Ukiona kiumbe kinakufa hakiwezi kuwa Mungu, kwa sababu Mungu hakufi. Yeye ndiye ameumba mauti. Wanadamu na viumbe alivyoviumba ndio vinakufa, lakini yeye Mwenyezi Mungu hakufi. Malizia.
msimamia kila jambo,
Tena huyu Mungu ni msimamia kila jambo, yaani jambo zote duniani zinaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu amekufa ni kwa amri ya Mungu. Ukiona mtu amegonjeka ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu ametajirika ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anaendesha kila kitu duniani na mbinguni. Mwenyezi Mungu ndiye anaendesha kila kitu. Hakuna mwingine anayeweza kuendesha kitu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Kusinzia hakumshiki
Kusinzia hakumshiki, maana yake Mwenyezi Mungu halali. Yaani huyu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi halali. Ukiona kitu kinacholala hicho hakiwezi kuwa Mungu. Mungu aliyetuumba halali wala hachoki. Malizia.
wala kulala.
Wala kulala, huwezi pata Mungu amelala. Ukiamka wakati wowote unamwabudu Mwenyezi Mungu na kujibu dua zako. Wewe ukimuomba chochote wakati wowote anakujibu, kwa sababu Mungu halali, hana sifa ya kulala. Kinacholala ni kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu. Qur'ani 3:18.
3:18.
Ehe.
18 nasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba
Kwanza Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ameshuhudia ya kwamba,
hakuna abudiwaye kwa haki ila yeye tu,
sikiza, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu. Maana yake hizi zingine ni viumbe zake, haufai kuviabudu. Mungu mwenyewe ameshuhudia hakuna kinachopasa kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Malizia.
Na malaika
Sikiza, ya pili ni malaika, kwa sababu malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe binadamu haufai kuabudu malaika wala haufai kuabudu nabii yoyote, kwa sababu nabii ametumwa kuleta risala, yaani nabii ameleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Unafaa kumwabudu Mungu peke yake. Malaika pia wanashuhudia hiyo, Mungu ni mmoja anayefaa kuabudiwa kwa haki, sio wawili au watatu. Malizia.
Na wenye ilmu wote wameshuhudia hayo.
Sikiza, ya tatu wanaingizwa wale wenye elimu. Unaambiwa pia wale wenye elimu wameshuhudia hayo. Gani? Ya kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ndiye anafaa kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Wale ukimwabudu Mungu haufai Maombi yako kwa nabii yoyote, haufai kupitisha maombi yako kwa Yesu, haufai kupitisha maombi yako kwa Muhammad, haufai kupitisha maombi yako kwa Musa. Unaomba direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu alipokuumba anakujua huko duniani, na kabla hujamuomba anayajua matatizo yako wewe kiumbe chake. Sasa unafaa umuombe Mungu direct, uongee na yeye. Kama una tatizo yoyote, usimshirikishe yeyote katika maombi yako unapomwabudu Mwenyezi Mungu. Hii ndio elimu ambayo tunafundishwa katika Qur'ani. Na huyu Mungu lazima kuna sifa zake. Ana sifa gani? Huyu Mungu kwanza sio mwanaume, huyu Mungu kwanza sio mwanamke. Mwenyezi Mungu hana jinsia. Qur'ani inatuambiaje? 112 anza 1.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Ehe. Tunaambiwa tuseme yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Maanake ni habari tunaambiwa hii lazima itangazwe, tuambie watu huyu Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Sikiza, unafaa umtegemee Mwenyezi Mungu peke yake, haufai kutegemea viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitegemea kiumbe kitafika mahali kitachoka, lakini Mungu hachoki. Hata ukimwomba usiku na mchana bado anakujibu na anakupa unachomuomba. Lakini binadamu ukimuomba siku mbili, siku tatu, siku ya nne atakwambia nenda ukafanye kazi na wewe, umenisumbua sana. Lakini Mungu hawezi kukwambia umemsumbua sana. Unapomuomba anazidi kukupa unachomuomba. Malizia.
Hakuzaa
Kwanza sifa ya huyu Mungu ambaye tunayemwabudu sisi Waislamu, tunaambiwa hakuzaa, maanake hana mtoto. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hana mtoto, hakuzaa, maanake sio mzazi wa kwenda kuzaa. Kazi ya Mungu ni ya kuumba. Yeye ndio tunamuita muumbaji, hatumuiti mzazi. Wazazi ni mimi na wewe ambao wako na watoto wanalisha, wanafanya hivi, lakini Mungu ni muumbaji. Kila kitu unachokiona ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sio watoto wa Mwenyezi Mungu. Ndio tunaambiwa huyu Mwenyezi Mungu hakuzaa, malizia,
wala hakuzaliwa
wala Mungu hakuzaliwa. Maanake Mungu hana mama, Mungu hana baba, Mungu hakuzaliwa, Mungu hana wazazi. Ukiona kiumbe kina baba na mama, ujue hicho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, na huyo hawezi kuwa Mungu kwa sababu amezaliwa. Na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai, hana watoto, wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Maanake yeye hana mama wala hana baba. Hii ndio imani ya Kiislamu ambayo tumefundishwa, na ndio imani ya kila mwanadamu yote anafaa ajue Mwenyezi Mungu hakuzaa, maanake Mungu hana watoto, wala Mwenyezi Mungu hakuzaliwa, maanake Mungu hana wazazi. Na huyu ndio Mungu anayefaa kuabudiwa na viumbe vyote. Malizia baba.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala tena tunaambiwa huyu Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. Hakuna kiumbe kinafanana na Mungu. Hauwezi ukasimama ukasema umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hapana, wewe umeumbwa kama binadamu, kwa sababu Mungu hana mfano. Mungu hafanani na wewe, Mungu hafanani na mwanamke, wala Mungu hafanani na mwanaume. Mungu hafanani na viumbe vyake alivyoviumba. Sisi ni viumbe vya Mungu, alituumba anavyotaka. Ndio unaona kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wakonde. Mungu anakuumba anavyotaka, na hauwezi kumuuliza Mungu maswali. Anakuumba wewe mweusi, mwingine mweupe, namna alivyotaka. Na unazaliwa sehemu uliyozaliwa, sio kwa sababu uliandika barua ndio uzaliwe kwa hiyo kabila ambayo wewe uko au kwa ile familia ambayo wewe uko. Hapana, ni Mungu alijalia ukapatikana pale. Wewe ulijipata uko pale pale, kama umepatikana kabila fulani, hapo hapo ndio Mungu alikuweka. Na ndio Mungu anatukataza kuhusiana na makabila. Anasemaje 49:13 Qur'an?
49.
13 Qur'an. Kuhusiana na makabila kuna kitu Mungu anatuonya sana, wala usilinge ukasema kabila yangu ni superior kuliko kabila yako. Wewe kwani ndio uliumba hizi makabila? Aliyeumba ni Mungu, na anajua alichokifanya, na anajua kwa nini aliumba watu namna hivi. Anasemaje 49:13 kuhusiana na makabila?
Enyi watu, Kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adam,
Enyi watu, Ehe, sikiza, wanadamu wote wameumbwa kutokana na yule mwanaume mmoja Adam. Yaani sote ni watoto wa Adam. Na ndio unaona watu wengi hawajui kizazi kilitokea wapi, kwa sababu naambiwa Adam alikuwa amezaa mtoto. Wengi wanasema alikuwa amezaa Kaini na Abel, lakini swali, walitoa wake wa kuoa wapi? Watu hawaelezwi. Wanadamu walizidi duniani namna gani? Watu hawaelezwi. Lakini Adam alikuwa na mama yetu Hawa alikuwa anazaa mapacha asubuhi na mapacha jioni, yaani anazaa kijana na msichana. Akiwazaa wale ndio wanakuwa sister na brother, wanaoana na wale wa asubuhi. Kumbe watoto wa Adam walioana wao kwa wao, ndio kizazi kikazidi duniani. Hii ni elimu mpya nawapatia watu wengi hawajui hii elimu, labda uipate katika Uislamu. Watu walitokea wapi wakapatikana duniani? Na Adam ameumbwa na Hawa, ni wawili duniani. Walipozaa watoto walitoa wapi watu wa kuoa? Walioana kwa sababu waliruhusiwa. Wale wa asubuhi wanaoa hao wamezaliwa asubuhi jioni, kwa sababu hao waliozaliwa pamoja wanakuwa ndio brother na sister. Wale wengine inakuwa sio brother na sister, una ruksa ya kuwaoa. Ndio wakaja watu wakazidi duniani, wakawa wengi, ikaharamishwa, huwezi kuoa sister yako kwa sababu watu ni wengi duniani. Lakini mwanzo ndio watu wakuje, Mungu ametumia hiyo formula ya kuwaleta watu. Ndio tunaambiwa tumetokana na Adam na Hawa. Safiri sasa.
na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa
Asante. Na tumekufanyieni mataifa
na makabila mbalimbali,
na makabila mbalimbali. Kumbe haya makabila ni Mungu ametufanyia, sio binadamu aliyotufanyia makabila. Ndio unaona leo tuna Mkisii, tuna Mjaluo, tuna Mkikuyu, tuna Mkamba. Haya makabila ni Mungu aliyetufanyia, na ndio unaona Mungu ndiye anajalia unazaliwa katika ile kabila ambayo Mungu anataka uzaliwe katika hiyo. Malizia ili kumbe haya makabila ni ya kujuana, sio ya kuonyeshana kabila yako ni special.
ili mjuane tu,
Hapana, makabila tumeumbiwa na Mungu ni ya kujuana tu. Malizia.
basi sio mkejeliane.
Ehe. Sio mnakejeliana, tunaambia mtu kabila yangu ni nzuri kuliko yako. Hapana, hiyo imekatazwa na Mungu. Hii makabila ni ya kujuana tu. Ukisalimia huyu unajua ni mtu wa kutoka kwetu, lakini sio kuonyesha wengine hawafai. Hapana. Malizia.
Hakika aheshimiaye sana miongoni mwenu
Hakika anayepata heshima kubwa miongoni mwenu nyinyi wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu
mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
ni yule anayemwabudu Mungu zaidi katika nyinyi wanadamu, huyo ndiye anayepata heshima. Kumbe kupata heshima ni yule anayefanya ibada kuliko mwenzake. Na sisi wanadamu, kwa sababu tumeumbwa na makabila mbalimbali, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuletea ambao kinatufanya tuwe equal, ambao ni dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ni Mungu aliyetuletea. Hakuna binadamu aliyeanzisha dini ya Uislamu. Ni Mungu mwenyewe ndiye ameleta Uislamu. Kwanza anazungumziaje kuhusu Uislamu? Qur'ani 2:138.
2:138
Safiri
2:138 inasema Uislamu
138. Tena Mungu anautaja huu Uislamu, anasema Uislamu,
ni pambo la Mwenyezi Mungu.
sikiza, anasema hii Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Ndio naona mtu akiwa Muislamu asapambwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna aliye bora wa kupamba kama Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua vizuri kila kitu. Mungu anajua udhaifu wa mwanadamu kwa sababu ndio amemuumba mwanadamu. Ndio Mungu alipomuumba huyu mwanadamu akatuletea sheria mpaka ukienda haja kubwa na haja ndogo utumie maji, kwa sababu Mungu alijua maji ndio usafi. Hauwezi kutumia karatasi ukawa msafi. Mungu akasema hao wanadamu nimewaumba, wakienda haja kubwa haja ndogo watumie maji, kwa sababu Mungu amekuletea kila kitu. Ni wewe mwanadamu maybe ukatae, yaani utumie karatasi ubaki hivyo hivyo, lakini ukitumia maji unakuwa msafi namna hivyo. Malizia baba ye.
Kweni na nyinyi Waislamu.
Sikiza, Mungu anasema Uislamu ni pambo alilotupambia Mwenyezi Mungu. Kuweni na nyinyi Waislamu. Angalia, wanadamu wanaambiwa wewe Waislamu, kwa sababu hii Uislamu sio Muhammad ameanzisha, hapana. Hii Uislamu sio Ismaili ameanzisha, hapana. Hii Uislamu ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ameanzisha na ameletea wanadamu, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia ya kwenda kwake ni moja, sio mbili, na amewaletea wanadamu hii Uislamu. Alipowaletea Uislamu ndiye anatueleza habari katika Qur'ani 114 sura Ibrahim, anza moja.
14
Anza moja. Na hii swala la watu kwenda kwa haja na maji, hii ni swala linafaa lizungumziwe sana, kwa sababu ni swala la usafi na lazima usafi uangaziwe sana. Angalia, wakati korona imechipuka, watu hawakuambiwa wajipanguze mikono na tishu, waliambiwa wanawe mikono na maji. Mbona watu wa Ministry of Health hawakuambia watu wajipanguze mikono na tishu? Kwa sababu walijua tishu haimalizi uchafu wala haiwezi kuondoa zile germs. Wakaambia watu watumie maji, kwa sababu maji ndio usafi. Sasa hili ni sala linafaa liangaliwe kwa undani sana, maswala kuhusu usafi. Malizia wewe 14 anza moja Qur'ani, tusikie nao Qur'ani inatuelezaje kuhusiana na Uislamu. Maanake tunazungumzia Uislamu na Mungu anayefaa kuabudiwa ni mmoja. Malizia ndio nisome aya moja katika Biblia, tuingie upande wa pili. Naona Sheikh Mdolo kasaingia. Safiri.
Alif Lam Ra, hiki ni kitabu
Asante, ubarikiwe. Sikiza, Mungu anasema hii Qur'ani, kwanza Qur'ani ni kitabu
tulichokiteremsha kwako
tulichokiteremsha kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza, kazi ya Qur'ani kuja duniani. Hii Qur'ani haijakuja kwa mchezo duniani, na ndio nikatangulia kusema hakuna kitu kimeumbwa na Mungu kwa mchezo. Hii Qur'ani tunaambiwa lengo la Mungu kuleta hii Qur'ani ni kilengo gani?
Ili uwatoe watu katika giza,
Sikiza, Qur'ani imekuja duniani ili kuwatoa watu katika giza, na mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwatoa watu katika giza. Giza sio ile ya usiku, hapana, sio giza ya usiku. Giza inayozungumziwa hapa ni giza ya ujahilia, yani wewe uko duniani lakini haujajielewa kabisa. Wewe unakula na unaamka, unaona kama kuamka ni kitu ya kawaida. Kuamka sio kitu ya kawaida, hapana, ni muujiza mkubwa. Kutembea na miguu yako miwili ni muujiza mkubwa. Kuona na macho yako mawili ni muujiza mkubwa, lakini binadamu wengi hawaoni. Kula chakula na kwenda kwa haja ni muujiza mkubwa. Kuna watu wanapewa chakula na mipira ndio wakule hiyo chakula. Kuna watu wakienda kwa haja hawezi kwenda kwa haja, inatolewa na mipira. Na sio kwamba wao hawataki kuwa na afya, wanataka. Hii ni vitu neema kubwa sana Mungu amewapatia wanadamu, lakini wengine hawajui. Malizia baba.
ili uwapeleke katika nuru.
Yaani Qur'ani inawatoa watu katika giza, unawapeleka katika nuru. Nuru ni Uislamu, kwa sababu Uislamu, usakuwa Muislamu usajielewa. Unajua kuna duniani unaishi, kuna kaburini, na kuna siku watu watafufuliwa na wataenda kuulizwa yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Yaani wewe hautaishi hivi hivi duniani na usije kuulizwa na Mungu, uliishi miaka ngapi, umeifanyia nini? Hii yote lazima utaulizwa. Mungu atakuuliza. Qur'ani 30:30, niingie kwa aya ya mwisho katika upande wa Biblia moja. Inasemaje?
30:30.
30:30 Qur'ani.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Mungu anatuambia tuuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawasawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu,
Sikiza, Mungu anatuambia Uislamu ndio umbile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu. Maanake kila binadamu aliumbwa akiwa Muislamu, wazazi wake ndio walikuja wakamtoa wakampeleka katika sehemu nyingine, lakini kila binadamu ameumbiwa na umbile la Kiislamu, na naweza nikakuthibitishia haya. Safiri, yaani sikiza, Mungu anasema dini hii ya Kiislamu,
yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
yaani binadamu anafikiwa barabara na umbo la Kiislamu. Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Yaani hakuna mambo ya kubadilika. Wewe umeumbwa ni mwanaume, unabaki mwanaume. Hauwezi ukasema tutajibadilisha uwe mwanamke. Hapana. Kama saa hii tunapata kuna watu wanasema kuna gender equality, mwanaume na mwanamke atiwawe sawa. Haiwezekani, kwa sababu mwanaume ameumbwa ni mwanaume, mwanamke ameumbwa mwanamke. Hauwezi badilisha maumbile ya Mungu. Unaona, Mungu amekuumba na amekuweka katika position aliyokuweka, lazima ushukuru, useme alhamdulillah. Malizia hii Uislamu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Mungu anasema Uislamu ndio dini iliyo ya ukweli.
lakini watu wengi
Mungu anasema watu wengi ndio unaona wanatembea duniani. Mungu anasema watu wengi, wanasema watu wengi hawajui kama Uislamu ndio dini ya ukweli.
hawajui.
Mungu anasema wengi hawajui, wako duniani lakini hawajui. Lau wangejua basi wangekuwa wanauendea Uislamu vizuri, kwa sababu wanajua hii ndio dini iliyo ya haki. Lakini watu wengi tunaambiwa hawajui. Warumi 1:19, 1:19, kitabu cha Warumi 1:19.
Warumi
Niangalilie Warumi, alafu kuna huyu kakangu ningependa nimpe kiti manake naona anazunguka sana. Brother, nisalimie wewe tu. Usitoroke basi, pumzika hapo, sikuiti. Sikuiti kabisa, pumzika hapo. Warumi 1:19.
1:19 nasema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana,
Kwa kuwa mambo ya Mungu. Ngoja kwanza, kuna huyu mwingine pia, rafiki yangu huyu mwenye kofia, huyu hana uoga. Brother, huyu brother huyu mwenye amesimama. Deno ama nani? Ni Deno, anajikausha, anajifanya asikii kama ni anaitangwa Deno. Hakuna shida, wewe Deno nikaushie kabisa. 1:19 baba.
kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana,
Kwa kuwa mambo Deno, kwa nini unanilenga bana? Nakusalimia unanilenga Deno. 1:19.
kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana
yamekuwa dhahiri ndani yao,
yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu
kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu
mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana sasa,
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
tena inafahamika kwa kazi za Mungu. Malizia.
yaani uweza wake wa milele na uungu wake,
Yaani sikiza, uweza wake wa Mungu wa milele na uweza wake.
hata wasio na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu
Na hapa ndio kuna pointi. Hakuna mtu asiyemjua Mungu, lakini vitabu vinasema walipomjua Mungu. Sikiza pointi mahali ilipo. Walipomjua Mungu, malizia.
hawakumtukuza
Kwanza hawakumtukuza Mungu, walianza kutukuza viumbe vingine. Watu wanajua Mungu yuko, lakini wanatukuza viumbe vingine vilivyoumbwa na Mungu. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu.
wala kumshukuru,
Wala hawakumshukuru Mungu, walianza kushukuru viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Hapo ndio matatizo yalianzia. Yaani badala ya umshukuru Mungu, unashukuru kiumbe cha Mungu. Mungu anasema hawa watu waliwaacha kwanza wafuate mambo yao ya akili yao, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumshukuru kama ndiye Mungu. Malizia.
bali walipotea katika uzushi wao.
Bali walipotea katika uzushi wao. Maanake kuna mambo walioyazua. Leo watu wamezua mambo mengi sana duniani. Yaani ukiangalia ibada na imani watu wamezua duniani, unaweza ukakaa chini ukacheka ukaanguka, kwa sababu wamezua. Kila mtu amezua na akajiwekea njia yake ya urahisi wa kufika kwa Mungu. Lakini Mungu aliwekea watu njia moja, ambayo hiyo njia ni ya Uislamu, ambayo lazima ufuate na sheria zilizomo ndani yake. Lakini watu wakaona hapana, lazima kila mtu ajifanyie njia yake ndio afike kwa Mungu kwa urahisi. Mungu anasemaje?
Na mioyo yao yenye ujinga
Na mioyo yao. Tena Mungu anazungumzia, anasema mioyo yao yenye ujinga ikafanywaje?
ikatiwa giza,
Tena Mungu akatia giza. Yaani wewe Mungu amekutia giza, maana yake hakuna kitu utaona. Malizia.
wakijinena kuwa hekima,
Wanajinena kuwa wako na hekima. Ehe.
walipumbazika,
Walipumbazika.
wakaubadili utukufu wa Mungu
Sikiza pointi iko hapa. Wakaubadili utukufu wa Mungu. Sasa wataubadili utukufu wa Mungu namna gani? Malizia.
asiye na uharibifu
Sikiza, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
Sikiza, ndio utasikia kuna mtu anakuambia huyu alikuwa ni binadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Maanake wameubadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu, binadamu aliye na uharibifu. Wakaacha kuabudu Mungu wa kweli, wakaanza kuabudu viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo matatizo yaliyotokea. Malizia haya.
Na ya ndege,
Na ya ndege wakachukua mfano wa ndege wakaanza kuabudu wakisema pia ni Mungu.
na ya wanyama,
Na ya wanyama kama Wahindi wakachukua ng'ombe na wakasema ng'ombe ni Mungu, na wana visababu mingi ya kukueleza ng'ombe ni Mungu, na wakikuona ukichinja ng'ombe wanakuua, kwa sababu wanasema wewe unachinja Mungu wao. Maana yake hawataki kuona mtu anayekula nyama ya ng'ombe, kwa sababu kwa imani yao anajua wewe unakula Mungu wake. Malizia.
Na ya vitambaavyo.
Na vitambaavyo. Safiri shamba la mawe.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo zao
Ehe. Sikiza, kwa sababu ya hayo Mungu akawaacha katika tamaa ya mioyo yao. Ehe.
wafuate uchafu,
Wakafuata uchafu hata
hata wakavunjiana heshima miili yao,
yaani wakavunjiana heshima miili yao. Yaani mtu anakuambia my dress my choice, akaivunjia heshima miili yake. Amepewa jistiri vizuri, lakini akavunjia heshima mpaka mwili wake. Sio mimi nasema, ni Mungu anasema. Malizia.
kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Kwa maana kwa sababu kitu ni moja walichokifanya, walibadilisha ukweli ya Mungu ikawa ni uongo. Unapobadilisha ukweli ya Mungu ikawa ni uongo, Mungu anakuacha ufate fikra zako. Sasa ndio watu wakajifunjia miili yao heshima. Malizia.
wakakisujudia kiumbe
Wakasujudia kiumbe na kukiabudu
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
badala ya Mungu. Badala ya umsujudie Mungu, wakasujudia kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Hapa ndio matatizo yaliyotokea. Malizia sasa chini usikie pointi. Hivyo wakati walienda kusujudia kiumbe badala wamsujudie Mungu,
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao,
Mungu naye akawaacha wafuate tamaa zao. Sasa malizia.
tamaa zao za aibu, hata wanawake
Za aibu. Hata wanawake.
wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Hapa kuna pointi nyingi sana. Yaani wanawake wakabadilisha matumizi ya asili kwa yasiyo ya asili. Ndio unaona kuna wanawake wanaoa wanawake wenzao, nao wanaume unaona kuna wanaume wanaoa wanaume wenzao. Ndio hapo Mungu anazungumzia, kwa sababu walikataa kufuata amri za Mungu. Wao wanasema mimi naabudu Mungu na ngojea niende kwa Mungu. Hamna cha hiyo. Malizia.
Wanaume nao hivyo hivyo.
Sikiza, wanaume nao wakafanya hivyo hivyo. Walipoona wanawake wamefanya hivyo, nao wakafuata ule mwenendo. Hapa ndio Mungu anawakataza watu, kwa sababu kuna sheria ambazo Mungu ameziweka na lazima binadamu afuate zile sheria ambazo Mungu ameziweka wanadamu wazifate, na wasipofuata zile sheria, basi wanakuwa wataenda kuwekwa katika moto wa Jahannam na Mwenyezi Mungu, na ni marejeo mabaya sana mno kwa binadamu yoyote. Tuingie kwa pointi sasa, kwa sababu kuna watu wamo katika binadamu wanaposema kumuhusu Mwenyezi Mungu watasema mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakuwafundisha manabii wake kulete katika dunia. Kwanza, manabii wote wameletwa duniani wakatangaza Mungu ni mmoja. Hakuna nabii aliyetangaza kinyume na hiyo.
Na nabii wote wakatangaza Mungu hana mtoto. Manabii wote, Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, manabii wote wakatangaza Mungu hana mtoto, kwa sababu Mungu hazai wala yeye mwenyewe hazaliwi. Hiyo ndio sifa ya yule Mungu ambaye anaabudiwa. 18:4 Qur'an.
18:4 inasema,
18:4.
na kiwaonya wale wanaosema
Kisa kazi ya Qur'ani ambayo imeletwa duniani kuifanya. Naambiwa hii Qur'ani ni kitabu ambacho kinaongoza watu katika njia iliyonyooka. Tena hii Qur'ani tunaambiwa imekuja kuwaonya wanadamu wanaosema. Wanasema maneno gani?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Sikiza, sio mimi, ni vitabu vinasema vimekuja kuwaonya wale watu wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Kwa nini watu waseme Mungu amejifanyia mtoto wakati Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa? Mbona ikafika wakati wakasema Mungu ana mtoto? Vyenye wao binadamu anazaa pia wakamwekea Mungu anazaa hivyo hivyo, anapata watoto kama wao. Mbona ikafika hapo? Malizia, sikiliza Mungu anasemaje?
Wao hawana ilmu juu ya jambo hili,
Wao kwanza Mungu ametumia kitu ya elimu, anasema hawa hawana elimu kuhusu Mwenyezi Mungu, ndio wanasema Mungu anazaa. Hajui Mungu ana ajenda gani, kwa sababu Mungu hana ajenda. Sasa vipi wamemweka huyu Mungu anazaa? Ndio Mungu anasema hawa wanaosema Mungu ana mtoto kwanza hawana elimu juu ya jambo hilo. Malizia.
Wala baba zao
Tena Mungu hakuachia pale, anasema hata baba zao hawana elimu juu ya jambo hili la kusema Mungu ana mtoto.
wanajisemea tu,
Ila wanajisemea tu, ni mambo ambayo wanayasema mna hawajui uhakika wake, kwa sababu Mungu aliyeumba hauwezi kusema ana mtoto namna wewe ulivyo na mtoto. Hiyo haiwezekani. Malizia.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Tena unaambiwa ni maneno makubwa yanayotoka katika vinywa vyao. Hebu nimsalimie huyu kakangu pale, naona rafiki yangu, nikusalimie brother. Salamu ya Mungu tu. Tusalimie. Nasemaje? Tukusalimie tu. Dakika moja unaweza salimia na ukarudi. Salamu ya Mungu. Wala usikatae salamu. Kusalimie tu. Kuna mwingine nimemsalimia akaenda mbio. Kusalimie salamu. Karudi upumzike. Salamu tu, usipotee. Salamu ya Mungu. Tuteremka tukusalimie, tujuane. Namna hivyo, tujuane. Mimi naitwa Salim, sijui wewe nakuhitaji. Naniita Salim, wewe nakuhitaji?
Marete.
Marete. Marete Muislamu Kristo.
Kristo.
Asante Marete. Marete, ukiwa na watoto wawili, uende dukani ununue switi moja, uletee mtoto mmoja, yule mwingine atafurahi?
Tano.
Lazima ununue switi ngapi?
Mbili.
Sasa mimi mnanisalimia, niko na msomaji wangu pale, anakuangalia anaona mbona unamlenga, hebu nenda umsalimie, apate kiti, labda utapata maji, pumzika hapo dakika moja Marete. Wewe Marete tena kijana mzuri, pumzika hapo dakika moja, usiwe na wasiwasi. Kazi unaangalia tu iko hapa Marete, usiwe na wasiwasi. Wala usiwe na wasiwasi Marete, kazi iko tunaangalia tu dakika mbili tu, alafu utaondoka Marete. Hebu mpe nimsalimie na microphone kabla hajaondoka. Naona ako na haraka sana Marete. Chukua tu, alafu utakimbia kazini. Shika na mkono wala usiwe na wasiwasi.
Bwana asifiwe. Mimi sina maneno mingi.
Kabisa, wala hata mimi sina maneno mengi. Nilikuwa nakuambia hivi, angalia Marete, nilikuwa nakukaribisha katika Uislamu. Uwe Muislamu kwa sababu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu ameumbia watu wote. Na kuwa Muislamu ni maneno mawili tu, unaamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wake wote bila kupinga. Unaamini Muhammad, unaamini Yesu, unaamini Musa, unaamini Ibrahimu, unaamini manabii wote. Hiyo ndio njia ya kuongoka, yaani upate njia ya kuelekea katika uzima wa milele. Huo Muislamu. Kwa hayo maneno machache, wewe unaenda hapa msikitini, unaabudu Mungu wako mara 5 kwa siku na unafanya kazi yako. Usiende motoni, uende katika uzima wa milele. Unasemaje? Nimekukaribisha tu uwe Muislamu, labda hutaki au unaweza kuwa na swali.
Usaisikia Uislamu tangu uumbwe, yani Uislamu umeisikia? Usaisikia Muhammad? Eh? Weka hivi nikusikie. Usaisikia Muhammad?
Eh,
Muhammad ni nani?
sasa hapo siwezi. Unasikianga tu ati
Unasikianga tu akisema Muhammad, hujaisikia ni nani wala hujaijua ni nani. Hebu angalia hapo kwa kitabu 48:29, hebu muonyeshe hapo aone Muhammad ni nani.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad, mpe microphone. Kumbe huyu Muhammad unamsikianga ni mtume wa nani? Ni mtume wa nani? Usiondoke Marate, mbona una wasiwasi sana?
mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu. So kuanzia leo ujue, ukisikia ukiulizwa Muhammad ujue ni mtume wa nani? Wa Mungu, na ndiye ametumwa kwa watu weusi. Sawa? Anakuambia kidole upumzike, hata yeye anateremka akuja ulize swali moja. Mbona una wasiwasi Marate? Ule anasema we tulia, anakuja naye aulize swali moja, na yeye pia kazi yake niko naye awe Muislamu. Na nipata vizuri eh? Manake Uislamu ndio dini ya watu wote ambaye haibagui nani wala nani wala haibagui rangi. Huyu Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote, ametumwa kwa Wakisii, ametumwa kwa Waluya, ametumwa kwa Wajaluo, ametumwa kwa Wakamba, yani ametumwa kwa kila binadamu duniani. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 758. Muonyeshe hiyo aone Qur'ani, labda hata hajaiona Qur'ani huyu Marate.
758.
158. Na wewe brother, nimekualika kaingia mitini. Ah, sawa. Ehe.
758 nasema, sema ee Nabii Muhammad,
Safiri. Sema. Sikiza, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammad,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
ehe, patie Marate maiki. Unasikia?